Huu ni mwendelezo wa kutamani kujua vijana wamejifunza nini kwenye ili kongamano. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu.
Asante.
Watazamaji wanatamani kujua unaitwa nani na unatokea wapi?
Asante. Kwa majina naitwa Gift Alice Robert, natokea Kitunda Kinyantira, stendi ya zamani, katika kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Hebu tuambie kwamba ni kitu gani ambacho umejifundisha tangu Jumatatu mpaka Alhamis kupitia Mwalimu Leonard Simfukwe.
Asante. Kuanzia siku ya kwanza tarehe 12 Jumatatu, tumejifunza vitu vikubwa, hasa katika vitu vile ambavyo tumegusiwa. Kijana, tenda mema upate kibali cha mibaraka yako. Namna gani utaweza kupata kibali cha mibaraka yako? Nabii katika siku ya kwanza ya ufunguzi aliweza kutufunulia kwamba kati ya Kaini na Abili sadaka ile haikukubaliwa kwa sababu, si kwa sababu ilikuwa ni ndogo ama si kwa sababu ilikuwa tu ni sadaka ya kawaida, bali aliipeleka katika hali ya mazoea kwamba tayari alikuwa anajua vitu vingi kupita mwenzake. Kwa kama ipeleka katika hali ya mazoea ilikuwa ni chafu na mavumbi, lakini mwenzake alipeleka katika unyenyekevu, amesafisha vizuri kondoo wake, amemweka smart, ndio maana sadaka yake haikupata kibali, kitu ambacho hata mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu. Lakini pia Mwalimu Leonard ameweza kutufundisha kuhusiana na hatima, akatufundisha namna ya kuishape hatima yetu, mimi namna ya kuishape hatima yangu mimi kama kijana. Akatufundisha aina ya hatima, kuna personal destination, kuna spiritual destination, kuna corporate destination.
Tupe moja tu.
Naweza nikaongelea kuhusiana na personal destination ambayo ni hatima inayonihusu mimi kijana, kwamba natakiwa nielewe, nitambue ni nini ambacho Mungu kwanza ameweka ndani yangu, nipo kwa makusudi gani, ndipo naweza nikajua okay, hata nafasi ninayokaa ni kwa sababu ya hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Na mwalimu aliweza kusema kwamba hatima ndio inamfanya mtu awepo kwenye position ama asiwepo kwenye position. Akatutolea kitabu cha Hosea 4:6, akatuambia kuna vifungu vitatu. Of course hata mimi huwa nakijua kifungu kimoja kwamba watu wangu wamekataa maarifa, lakini akasema kuna vifungu viwili ambavyo vijana ama watu wengi huwa hawavisomi, kwamba umekataa maarifa, umesahau sheria ya Bwana, na yeye atasahau nini? Watoto wako. Okay, ina maana kulingana na hatima yangu natakiwa nitembee katika hali ya kujua kwamba ndani Bwana ameweka kitu gani, na nisiweze kwenda against na kile ama nisisahau yale maagizo ambayo nakuwa ninafanya nini, ninapewa.
Yes.
Akasema pia kwamba Bwana anapokuwa ameweka kitu ndani yako ni kwa ajili ya wewe na pia ni kwa ajili ya watu wengine.
Hapo hapo mtumishi wa Mungu, usimalize uhondo. Nataka uambie binti ambaye sasa hivi anatutazama, hii semina ina faida gani kwa binti? Maana wewe ni binti.
Asante. Niwaambie tu mabinti wenzangu, semina ni nzuri sana sana sana. Tumeweza kujifunza vitu vikubwa kuhusiana pia na mahusiano ambayo kwa asilimia kubwa mabinti wengi hapo ndipo huwa tunafeli. Na mwalimu aliweza kutolea mfano yeye kama yeye akasema, laiti mimi ningekuwa ni mtoto wa kike, ananiface mtoto wa kiume, hapo sijaingia katika ndoa, ananiambia nataka nikuoe, lazima nitamuuliza swali moja tu, wewe ni nani? Hicho ndicho kitu ambacho mabinti wengi walioko kwenye ndoa hata ambao hawapo kwenye ndoa, hayo maarifa tulikuwa hatuna, kwamba unataka kwenda katika nafasi fulani ama unataka kwenda sehemu fulani, unaenda kufanya nini? Hicho ni kitu kikubwa ambacho mwalimu aliweza kutufundisha. Kwa hiyo karibu sana, bado hujachelewa.
Yes.
Tuna siku ya leo, tuna siku ya kesho, tuna Jumapili. Kitunda Kinyantira stendi ya zamani, karibu wewe pamoja na wengine.
Kwa furaha kabisa na shangwe, yaani muonekano tunamaanisha kwamba huyu mtumishi kile ambacho Mungu amekifundisha kupitia Mwalimu Leonard Simfukwe ameelewa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen. Yes, mtazamaji wa Maachilio Online TV, basi nikusii usiache kuitazama chaneli yetu ya Maachilio Online TV. Tunapatikana YouTube kama Maachilio Online TV. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Mungu akubariki sana kuendelea kutazama vipindi ambavyo tunaendelea kuvirusha hapa Maachilio TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Umi Kasim, nyuma ya kamera Shenia Kimario. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV. Jina langu ni Umi Kasim, mtangazaji wa Maachilio Online TV, pia ni kamera operator. Kijana, tenda mema upate kibali cha mibaraka yako. Leo ni siku ya tano tangu tumeanza.
Kongamano na kusihi usiondoke katika chaneli yako. Karibu tuungane pamoja, maana mwalimu liko jambo ambalo ameliandaa kwa ajili yako, kwa ajili ya kupokea kibali chako na mibaraka yako. Shalom, shalom.